Hatimaye Raila Odinga asema waliovamia shamba la Uhuru Kenyatta walitumwa na serikali. Kiongozi wa upinzani kutoka Azimio la Umoja One amelaani uvamizi huo uliofanywa na makundi ya uhalifu walioiba na kuchinja baadhi ya mifugo ikiwemo mbuzi na kondoo waliokuwa ndani ya shamba hilo. Akizungumza na BBC, Raila Odinga amesema uvamizi uliofanywa Machi 27 mwaka 2023 ikiwa ni siku ya pili ya maandamano yanayoongozwa na upinzani au kuwa mpango wao kwenye harakati za kutetea katiba na gharama za maisha zishuke. Aidha amesema yuko tayari kuzungumza na Rais William Ruto kwa masharti mawili ambayo ni kuruhusu kukagua seva ya tume ya uchaguzi IEBC na kuhakikisha uteuzi wa makamishna wapya wa tume hiyo unahusisha vyama vyote. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Raila Odinga asema waliovamia shamba la Uhuru Kenyatta walitumwa na serikali. Kiongozi wa upinzani kutoka Azimio la Umoja One amelaani uvamizi huo uliofanywa na makundi ya uhalifu walioiba na kuchinja baadhi ya mifugo ikiwemo mbuzi na kondoo waliokuwa ndani ya shamba hilo. Na taarifa kutoka Twitter, wanaolipia pekee wataruhusiwa kupiga kura kuona machapisho pendekezwa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mmiliki wa Twitter Elon Musk, amesema kuanzia Aprili 15 mwaka 2023 huduma hizo zitakuwa maalum kwa watumiaji wa Twitter Blue ambao hulipia kwa shilingi 16,380 kwa mwezi. Watumiaji wasiolipia hawatakutana tena na mtiririko wa tweets maalum zilizopendekezwa kwa watumiaji. Pia baadhi ya akaunti mashauri zitakuwa verified kabla ya Musk kununua Twitter zitaondolewa blue ticks. Hatua hiyo imepigwa na umoja wa wafanyakazi wa Twitter ambao hawakutaka kutaja, wakieleza watumiaji waliothibitishwa wataanza kutumia nguvu na uwepo wao kushawishi na kusambaza taarifa za uongo na kuwaathiri watumiaji wengine duniani. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Twitter wanaolipia pekee wataruhusiwa kupiga kura kuona machapisho pendekezwa ya mtandao huo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mmiliki wa Twitter Elon Musk, amesema kuanzia Aprili 15 mwaka 2023 huduma hizo zitakuwa maalum kwa watumiaji wa Twitter Blue ambao hulipiwa kwa shilingi 16,380 kwa mwezi. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye stendi ya Magufuli haina maji kwa siku tatu, huduma ya vyoo yasimama. Baada ya mdau kudai watumiaji kituo hicho kupata wakati mgumu kutokana na kukosekana kwa huduma ya maji, uongozi umekiri kuna changamoto la swala la maji. Meneja wa stendi hiyo ya mabasi Isiaka Waziri amesema DAWASA hawana maji kutokana na marekebisho yanayofanywa Ruvu juu na Ruvu chini kuanzia Machi 27 mpaka mwaka 2023 mpaka Machi 29 mwaka 2023. Wakati wanatuletea maji ikabainika Mloganzila napo hakuna maji, ikabidi wapeleke huko. Ameongeza kusema kwamba sisi tutapata maji saa 7 usiku, lakini pampu yetu imeharibika, hivyo mafundi wanaendelea na marekebisho. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye stendi ya Magufuli haina maji kwa siku tatu, huduma za vyoo yasimama. Na taarifa kutoka nchini Uingereza, Arsenal kumlipa Bukayo Saka shilingi bilioni 43 kwa mwaka. Klabu Arsenal the Gunners ipo katika mazungumzo na nyota wake Bukayo Saka kuhusu marekebisho ya mkataba mpya, ikidaiwa anaweza kufanya apokee paundi milioni 15 shilingi bilioni 43 kwa mwaka, ikiwa mshahara na posho na malipo mengine. Mchakato uliokamilika, atakuwa mchezaji anayelipwa vizuri zaidi klabuni hapo, ambapo mshahara wake kwa wiki unatarajiwa kuwa paundi 300,000 shilingi milioni 858. Mchezaji wa mwisho kulipwa kiwango kikubwa Arsenal alikuwa ni Mesut Ozil aliyelipwa mshahara wa paundi 350 shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza, hatimaye Arsenal kumlipa Bukayo Saka shilingi bilioni 43 kwa mwaka.